Huo huo wanaohusika na swala zima la utaratibu wa kushusha miili ya wapendwa wetu katika uwanja huu wa Nyamagana.
Ajali ni kama kitambi. Kitambi tutakuambia kitambi ukinenepa, ukiongeza uzito utapata pressure, utapata sukari, lakini maamuzi ni yako wewe mwenyewe.
Niendelee kuwakumbusha kuhusiana na ratiba ya msiba wa mpendwa wetu kwenda kumsitiri katika nyumba yake ya milele na unaoeleweka.
Masuala ya ajali yako kwenye kundi la magonjwa yasiyoambukiza.
Askari simama nyuma ya mtu wa mwisho ili tuwe tuna utaratibu unaoeleweka kwa ndugu, kwa sababu wengine wanaweza wakajipenyeza huko alafu wakaharibu utaratibu.
Maana yake kwamba tumekuwa tukizungumzia magonjwa yasiyoambukiza, utasikia tunazungumzia pressure, utazungumzia tunazungumzia sukari, utasikia tunazungumzia matatizo ya akili, utasikia tunazungumzia mabusha na mambo mengine, lakini limekuwa likisaulika sana swala la ajali. Sasa tunafikiri hiyo itakuwa ni ajenda yetu ya kudumu, na utake tu kujua kwa hospitali peke yake ya Moi kwa ajali kwa mwaka wanatibiwa watu, serikali inapoteza bilioni 9.6 kwa mwaka kwa ajali tu.
Askari simama nyuma ya mtu wa mwisho ili akimaliza tu huyo tuanze waandishi wa habari kwa haraka, na tukishamaliza kwa waandishi wa habari basi tuingie katika ungwe maalum ya viongozi.
Hiyo ni hospitali moja. Sasa tuna hospitali ngapi? Kwa hospitali tu hizi kubwa kuanzia za mikoa kwenda juu tunazo 40.
Ndugu, mkimaliza kuaga miili ya wapendwa wetu, hakikisheni mnarudi katika viti vyenu, mnaketi, alafu tuwape utaratibu wa jinsi gani mtakavyoweza kuondoka na kurejea katika familia zenu, na wale watakaokuwa wakisafirisha basi
Sasa nenda za wilaya, nenda za zahanati na sehemu zingine, jumlisha ni bilioni ngapi tunazipoteza kwa mwaka mmoja. Lakini tumefanya utafiti, kwa mfano tukachukua, na huwa ninawaambia kwa sababu ndio eneo tulilofanyia utafiti. Tumefanya utafiti kwa pale tu Katavi peke yake, kwa ambulance tu kupeleka wagonjwa wa ajali walioumia kichwa, walioumia wapi, kwa maana ambao wanahitaji kupigwa CT scan kwa mfano, au kupata rufaa pale Mbeya.
tutakuwa na utaratibu mzuri tu, kuna magari maalum ambayo yameandaliwa.
Pale Katavi kwa ambulance moja wanatumia milioni 280, lakini wananchi wanatumia zaidi ya milioni 402 kwa mwaka ukiwajumlisha wote waliopeleka kwa mwaka.
Ndugu, mkimaliza kuaga mnarudi katika siti zenu kwa ajili ya taratibu nyingine, na vile vile kupata mkono wa shukurani na mkono wa rambirambi kutoka kwa
Yani ni makisio ya mkoa mmoja kupeleka rufaa wa matatizo hayo, makisio ni shilingi ngapi inatumika? Ndio maana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na mpango ambao utaona sasa zile emergency department na ICU, sehemu ambazo zinaokoa wagonjwa wengine, lakini zinaokoa vile vile hasa wa hawa ambao ni wa ajali.
meza kuu.
Emergency department zinaenda kujengwa kwenye hospitali zetu zote za nchi hii, kwa maana hospitali za mikoa, za kanda, za taifa, lakini za wilaya 88. Hii itatusaidia sana, lakini waandishi wa habari tunawaomba, kwa sababu sasa rais wetu ameshatuelekeza sisi Wizara ya Afya na waziri wetu ameshaielekeza wizara kwamba mwelekeo na matakwa ya rais, hii ajenda ya kupunguza ajali iwe ni ajenda ya kudumu. Tunaomba mtusaidie, kwa sababu mmesikia mabilioni yanayopotea ambayo yanayopotea. Kwa hiyo hili swala la ajali ni kama kitambi. Kitambi tutakuambia kitambi ukinenepa, ukiongeza uzito utapata pressure, utapata sukari, lakini maamuzi ni yako wewe mwenyewe.
Niendelee kuwakumbusha kuhusiana na ratiba ya msiba wa mpendwa wetu kwenda kumsitiri katika nyumba yake ya milele, na mzungumzia Husna Mlanzi.
Wakati mwingine tukihamasishana tutaelewana. Sasa.
Ratiba.